Nikamwacha hapo hivyo na hao watoto na nikateremka nikaenda mkutano. Sasa nilipokuwa narudi, niko ng'ambo hapo hivyo nateremka kwa mtoni, nikaona tena mtoto wa huyo tu shemeji yangu, sasa msichana anakuja mbio. Sasa vile alikuwa anakuja mbio, sasa mimi najiuliza na mama mwenye nilikuwa na yeye tunajiuliza, mtoto mwenye anakimbia hivi, yani anakimbia, yani kuna shida gani? Sasa mtoto vile alinifikia na akaniambia, akaniita, "Mam, mam, kimbia. Triana amekufa." Nikamuuliza, "Triana amekufa?" Na akasema, nikamuuliza, "Triana mwenyewe ako wapi?" Ati ako nyumbani. Ati we kimbia. Hii nilijipea nguvu, nilijikaza, nikakuja kweli. Nilifika hapa nje na nikakuta mtoto wangu ako hapo nje amelala, na ni kweli amekufa.
Si ati alikuwa mgonjwa, lakini alipatikana amekufa. Kuna mtoni iko hapa, kamtoni kako hapa hivi. So mtoto alipatikana amekufia pale. Then kuna mtoto ako hapa, niko na kijana like for 7 years, yeye alikuwa ako shule. So watu wenye walikuwa ni hii rika ndio walikuwa, hata huyo alikuweko, alikuwa. Then huyo wenye alikuja akaambiwa sasa na hao wadogo na wale watoto brother yangu hapo kwamba huyu mtoto anaitwa TM, huyu marehemu ako kwa maji. So huyu kijana alienda akafika pale akapata mtoto amefanya nini? Ako pale. Sasa mmoja yeye hawezi jua kama mtu amekufa ama nini. Akamtoa kwa pale kwa maji, akamweka nje. Kisha mweka nje, akamfanya nini? Akaona hata amki tena, akabeba. Na akambeba akamleta paka hadi hapa kwa boma. Na kile nilisikia like kuna watoto wengine sio walikuwa pale ng'ambo. Maybe alikuwa anataka kuwafuata ndiye akaanguka pale kwa